Naiunga mkono serikali kwa kutengeneza ajira. Serikali imekuwa ikipambana, Mheshimiwa Rais amekuwa akipambana kuendelea kutafuta wawekezaji, kufungua nchi, kwenda huku na huku, kuhakikisha ajira zinaongezeka, uchumi wa taifa letu unaongezeka, wa mtu mmoja mmoja na wa taifa kwa ujumla. Lakini hiki mlichokifanya ninyi sio jambo dogo. Serikali yetu imekuwa ikitoa mikopo ya asilimia 10 kupitia halmashauri, asilimia 4 kwa wakina mama, asilimia 4 kwa vijana na asilimia 2 kwa watu wenye ulemavu. Wakina mama wanatengeneza vikundi, na kwa vile wanafanya shughuli za kilimo, ni rahisi sana kupata mkopo ambao ninyi mkawagizia matrekta wakalima eneo kubwa na kilimo cha biashara, wakaachana na kilimo cha mkono, kilimo cha chakula. Kwa hiyo naamini kwenye masuala ya kilimo hapa tutakwenda kufanya vizuri na watalipokea vizuri. Kila atakayekuwa anakuja atawafuata wale mlianzia wapi, wataunganisha. Kuna watu wanaitwa Asante Motors, ukiwa na hela nusu unaagiziwa kifaa unaendelea kulipa taratibu. Mimi kama mwakilishi wa wakina mama wa mkoa wa Dar es Salaam nabeba jukumu kama la mama mlezi, na katika shughuli zangu nimekuwa nikidili sana pia na vijana, sababu naamini sana ninapofanya kazi na kina mama sitakiwi kuacha nyuma mabinti na vijana, sababu mabinti ni mama wa kesho na vijana ni akina baba wa kesho. Wanatakiwa kuandaliwa leo, wasiachwe nyuma kwenye fursa mbalimbali, wasiachwe nyuma kwenye kuandaa na kuonyesha njia sahihi.
Miongoni mwa mikakati hiyo ni kutenga faida itakayokuwa inapatikana kupitia biashara zetu zitakazozalisha faida, basi kusaidia huduma za kijamii kama vile afya, elimu, mazingira na michezo. Serikali iendelee kuweka mazingira wezeshi kwa vijana wa Kitanzania ambao wameamua kujiajiri na kuanzisha makampuni ambayo pia yatatoa fursa za ajira kwa Watanzania wengine. Kuweka masharti nafuu katika mikopo kwa vijana ambao tayari wameonyesha kufanya jitihada kwa kuanzisha makampuni. Serikali iendelee kuziamini kampuni za kizalendo na wazawa zinazoongozwa na vijana ili ukuaji wake uweze kuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa nchi.